Michezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Mnandi, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Kwema ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Yote story.
Bwana, kuna kitu nimekiona kimenishtua, nikasema nimtafute Mnandi tuzungumze mawili matatu kuhusiana na golikipa Kamara. Amekuwa nje muda mrefu kwa sababu ya majeraha na mkapata nafasi ya kumsajili Jibri Kasali. Sasa Kamara ni kama amekuwa fiti sasa hivi na kwenye orodha alishaondolewa, lakini za chini chini Young Africans wameanza kutuma majeshi kwa upande wake.
Kitu kilichokuwa bora kila mtu lazima akihitaji. Hilo linajulikana na haliko wazi. Walimuhitaji Chama, walimsujudia ndani ya misimu minne, watano wakafanikiwa wakampata. Walimuhitaji Zimbwe Junior, chini chini hawakutaka kutangaza, lakini mwisho wa siku wakafanikiwa wakampata na yule anawasaidia. Umeona bwana. Kwa hiyo kama wanamuhitaji Spider Pin Pin Kamara, haina shida. Walete pesa mezani tuwauzie, kwa sababu bado ni mali ya klabu ya Simba, sababu bado ana mkataba na klabu ya Simba. Kanuni tu haturuhusu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni, na ndio maana unaona Pin Pin Kamara ameondolewa kwenye dirisha la usajili ile, kaingizwa Jibri Kasali, yeye yuko nje, lakini unamuona anaendelea kufanya mazoezi na anaendelea kurecover siku hadi siku, lakini bado anakula msosi wa Simba. Umeona anavyonawiri, anapiga tizi la kutosha, anatabasamu la kutosha kama anaitumikia klabu ya Simba, lakini yeye anatumikia mkataba wake, lakini kucheza Simba hachezi zaidi ya mazoezi tu, gym, kwenye fukwe za bahari anaonekana huko akiendelea kujifua. Lakini nyuma mwiko kama wanamhitaji, kwa sababu tunajua huyo wanamuita wenyewe Mdaka Mishale, ndio msimu ukiisha bye bye. Na ndio maana akili yao yote inawaza kwa Spider Pin Pin Kamara, walete pesa tuwauzie. Sisi ni kisiwa cha burudani, kisiwa cha wachezaji, lete pesa tufanye mauzo.
Kamara alikuwa bora sana na Jibri Kasali naye amekuwa bora sana. Pengine unatamani kuona Simba ikiachana na Jibri Kasali na kumchukua Kamara wakaendelea naye.
Hiyo ni mipango ya viongozi wa klabu ya Simba pamoja na mwalimu, kwa sababu wamemleta Jibri Kasali ili mradi kuja kuitumikia Simba kwa kipindi hiki ambaye magolikipa wote walikuwa injured. Ukimwangalia Pin Pin Kamara, lakini unamwangalia pia golikipa wetu namba 2 pia naye pia alikuwa injured. Kwa hiyo binafsi hatuna namna, lazima tupate golikipa mwingine aje kusaidiana na huyu golikipa namba 3 Abel ambaye yupo hapo. Kwa hiyo binafsi tulikuwa hatuna namna, lakini Kasali wana kaingia kwenye timu moja kwa moja. Moja kwa moja kaingia kwenye
Ameingia kwa sababu hakukuwa na golikipa mwingine zaidi ya Hussein Abel ambaye wengi walikuwa wanampigia kelele sana.
Golikipa mwingine kweli alikuwa hakuna, kwa sababu wawili wote walikuwa injured, lakini binafsi huyo Abel binafsi alikuwa na uwezo tu wa kudaka vizuri, lakini bado tulikuwa hatuna imani naye muda wote kwenda kwenye mashindano makubwa tukiwa na yeye moja kwa moja, na ndio maana tukaongeza golikipa mwingine wa kigeni, tumkate Pin Pin Kamara ili tumwangalie akiendana na sisi, basi anaweza akachukua mikoba moja kwa moja, kwa sababu hata ukiangalia Pin Pin Kamara binafsi wakati anakuja kulikuwa na golikipa pia alikuwa pendi, umeona bwana, akawa anafanya mazoezi tu, lakini mwisho wa msimu akatakiwa tena arejee ndani ya klabu ya Simba, lakini ikashindikana, akaondoka Kamara akaendelea kubaki Simba. Kwa hiyo naye pia inawezekana kwamba akaondoka huyu akabaki Simba Jibri Kasali. Kwa hiyo yote inawezekana. Kwa hiyo kama nyuma mwiko wanamhitaji basi walete hela mezani, tuko tayari kuwauzia.
Kwa maana hivyo Jibri Kasali anafanya vizuri zaidi kuliko Pin Kamara ambaye umekuwa naye muda mrefu na umemwona muda mrefu pia.
Kamara amefanya vizuri ndani ya klabu ya Simba kwa muda wake wote ametumikia klabu ya Simba, hakuna asiyolijua hilo. Kila mwana Simba anafahamu na kila mpenda mpira kwa hapa Tanzania anafahamu ubora wa Pin Pin Kamara. Lakini binafsi kumwangalia Jibri Kasali amekuja ndani ya Simba kwa muda mfupi, lakini anaonyesha uwezo mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo binafsi kipa mwingine yuko nje, lakini alikuwepo ndani pia aliingia ingizo jipya naye pia anafanya vizuri. Kwa hiyo hasa kwa sababu kanuni haituruhusu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni kama wote wanakuwa wanafanya vizuri, unategemea Pin Pin Kamara atarudi, atakuja kucheza kuchukua nafasi ya nani? Atakuja kucheza ndani wakati yeye nafasi yake ni goalkeeping. Kama inaruhusiwa kuwa na goalkeeper wawili, maana tutaendelea naye, lakini kama haiwezekani kuwa na magolikipa wawili kama kanuni inavyosema, baki binafsi mmoja lazima tukubali tuachane naye. Sasa kama nyuma mwiko wanamhitaji saizi mapema, walete hela, maisha yaendelee, walete hela tuwauzie. Sasa tuko tayari, kama hela ipo walete tuwauzie, lakini sio kwa maneno.
Kwa maana
Kama kwa maneno tu bora tumwambie tu Pin Pin Kamara akaangalie maisha mbele ya safari, kama hatutoendelea naye.
Kamara ana mkataba bado.
Ya Kamara bado ana mkataba na klabu ya Simba, bado ni mali yetu. Angekuwa hana mkataba usingemuona pale, hayo maana nje angeenda kuitumikia labda nje ya hapa.
Na sio msimu huu, so unamalizika kwa
Bado ana mkataba na klabu ya Simba, bado ni mali yetu.
na unatamani kuondoka
Sio kwamba natamani kuondoka, ila kwa sababu tuna tayari tuna golikipa mwingine na tayari anafanya vizuri na kanuni.
ama ile kauli ya Kamara na kuita mara tatu ndio pengine inaweza ikampa wakati mgumu pale Simba.
Hakuna, yani hakuna mwanadamu asiokuwa na mapungufu. Hata yeye Jibri Kasali pia ana mapungufu yake kama mwanadamu, lakini hayo si hatuyachukui kwamba ndio sababu ya yeye pengine kutokurejea ndani ya Simba. Hakuna, kila golikipa ana mapungufu yake, mchezaji wa ndani pia ana mapungufu yake. Kwa hiyo naamini hayo sisi ndio tunayachukulia kwamba huyu hayo alifanyiwa kina Inonga kwa sababu alikuwa anafanya makusudi.
Au mimi hata kulivyosikia anataka kurudi nikasema asirudi hapa. Akatafuta sehemu nyingine ya kurudi, lakini sio Simba Sports. Yeah.
Umemtazama Pinpin Camara kwa muda mrefu, pengine takwimu zake zilikuwa nzuri ama alikuwa bora maeneo gani? Ni goalkeeper of course, alikuwa bora sana ulipokuwa ukimtazama, pengine takwimu zake
Kamara ni golikipa bora na ndio maana hata wa nyuma mwiko wanamhitaji. Sababu angekuwa golikipa wa kawaida wasingemhitaji. Magolikipa si wako wengi, mbona wamhitaji Musa Mbisi?
amekuwa bora.
Mbona wamhitaji Musa Mbisi? Kwa nini wanamhitaji Pinpin Camara? Wanajua uwezo wake, wanajua ubora wake na ndio maana wanamhitaji. Kwani kuna magolikipa wangapi wa kigeni wapo? Wapo kina Zuberi Foba huko. Yupo nani anasema Foba? Foba ni Mtanzania. Yupo yule wa nini yule? Wa alotoka Hilali Mdumani. Wa Azam ambaye hakudaka kada kama Manula juzi hapa. Si yupo kule mpaka jana Ibenge hapa. Kwani mbona hawamtaki huyo? Wanamtaka Pinpin Camara. Wanajua kwamba kitu kikitoka Simba ni almasi. Yaani unatamba nacho. Ndio maana wanaona usajili wao usajili msimu huu dirisha dogo, dirisha kubwa, lakini Shabalala ndo kaperform. Walobaki wote hamna kitu. Na ndio maana wanamhitaji. Wameenda kumchukua mpaka nani yule mtoto wala ni Okelo. Kaacha ziwa kwa mamake kaja nyuma mwiko, lakini bado hakuna shughuli. Wakati kule alikuwa anaperform anakiwasha muda wote kwenye timu yake ya Vipers anakiwasha, timu yake ya taifa anakiwasha, lakini kaja nyuma mwiko wanamuona si lolote si chochote. Kwa sasa hizi anatumika kama beki, anatumika kama mtu wa kupiga mipira iliyokufa. Sasa yeye kaja pale kwa ajili ya kucheza mipira iliyokufa. Maana sio kile walichomletea. Hawajafanikiwa mpaka sasa hivi wamefeli. Sasa hivi wanachanganyikiwa. Majeraha yanaendelea sasa hizi.
Kabla tujazungumzia kuhusiana na kabla
Unaona majeraha sasa hizi yanaendelea. Kwa hiyo washachanganyikiwa, ndio maana sasa hizi wanahangaika mapema kwa sababu wanajua kabisa huyo wanaomtegemea wao mdaka mishale hawatakuwa nayo msimu ujao. Ndio maana wanahangaika na golikipa. Sasa siende mbali, mapema walete mzigo.
Djigui Diarra ameichoka Young Africans kwa namna fulani pengine.
Hajaichoka, ila kuna vilabu vinaonekana vinamhitaji nje ya Tanzania.
Kwa nini hutamani kuona Young Africans wakimbakisha Djigui Diarra?
Walimbakisha kwa muda mrefu sana. Mchezaji hawezi kukaa kwenye timu milele. Itafika muda atabadilisha timu, ataenda timu nyingine.
Inawezekana.
Kwani kazaliwa pale mpaka akae kwenye timu ile milele? Yeye nyuma mwiko anaweza kukaa milele.
Humuoni Vinicius Bakhresa,
Wapo wachezaji ambao walikaa pale mpaka wakastaafu, hakwenda timu nyingine, ni wale wazawa. Kama Nadir Haroub Cannavaro kastafia pale kwa sababu yeye ni mzawa na mapenzi yake yalikuwa nyuma mwiko na akamaliza mpira wake pale nyuma mwiko. Huyo hapo sasa hivi tu anakula maisha yake.
lakini mzaa na dribble mrefu.
Ndio maana nimesema huyo mzawa, sasa nimemzungumzia mzawa, lakini mchezaji yule kaja kutafuta maisha, hawezi kuwezekea pale. Lazima aende sehemu nyingine akaendelee kutafuta maisha. Pesa za nyuma mwiko naona kashazitosha, anaenda kutafuta pesa nyingine mbele ya safari.
Ni hili ndio limekuwa tatizo la wachezaji kwenda kutafuta changamoto mpya, kwa sababu wakiwa Young Africans ni kama amekuwa na mafanikio bora zaidi na amekuwa na kiwango bora zaidi, pengine yeye binafsi hatamani kubaki kuendelea kufurahia maisha pengine.
Maisha ya pale unaweza kaona mazuri, lakini pale wanaishi kwenye maisha magumu sana. Ila wewe ukikaa tu hivi nje unaona kwamba nyuma mwiko wachezaji wao wanaishi kwenye maisha mazuri sana, maisha ya kuenjoy, lakini wanapitia wakati mgumu sana, kwa sababu wanapitia vitu vingi ambavyo wengine hawajawahi kukutana navyo, nyuma mwiko wanakutana navyo. Kwa hiyo unaona kwamba kweli pesa wanapata, lakini wanapitia wakati mgumu sana kutumia pesa za nyuma mwiko. Kwa hiyo ni bora waende sehemu nyingine, pengine wanaweza kutumia zile pesa kwa uhuru na kwa uwazi zaidi.
Lakini tumeona wachezaji wakitoka hapo wanakuwa wanaimbwa zaidi, lakini wakienda huko magharibi huko kwenye timu zingine wanakuwa, tumeona hata Stephane Aziz Ki akiwa Morocco amekaa kwa muda mfupi, sasa hivi yupo Al Ittihad na inasemekana pengine huenda akarejea tena Young Africans. Hii shida imekuwa ni tamaa.
Yaani yule alienda na upepo, alienda na upepo sababu alienda kwenye mashindano yale ya ngazi ya vilabu duniani. Mwisho wa siku kule kocha akasema huyu mimi hanifai, lakini wakatengeneza mazingira, jamani, haiwezekani, mmemchukua kwa mkopo kwa ajili ya mashindano hayo, sasa arudi tena, arudi nyumbani, tutaaibika sisi. Hata kaondoka kabla ligi haijaisha, basi at least tupeni hata milioni 15 basi abaki huko huko, angalau awasaidie hata usafi nyumbani hapo. Ndio akabaki milioni 15.
Milioni 15.
Kwa hiyo wamechukua shilingi ngapi? Hakuna hela la maana waliochukua. Milioni 15 tu waliochukua ndio wakabakisha pale Wydad. Lakini mwisho wa siku kama hivyo ananiambia tayari sasa hivi mambo yashakuwa mazito. Mambo yashakuwa magumu. Kwa hiyo muda wote atarejea nyumbani na mobeto wake aje kuenjoy. So mashamba yapo hapa, kashapewa mashamba tayari mkoani kwao, yapo mashamba kibao na viwanja vipo. Kwa hiyo atarudi hapa, maisha yake atakuwepo hapa hapa Tanzania.
Diarra amekuwa familia Young Africans, lakini
Ya amekuwa familia, lakini hawezi kudumu milele pale. Kuna mapendi natakuwa ukamalizie karia yako ya mpira vizuri, kwa sababu akijikanyaga pale kiwango kikisha wanakuacha hata senki wakupi. Sasa hicho ndo anakiona yeye kibaya kwake, bora mapema aondoke kabla hajatoka senki ya kimya kimya. Hilo kaliona hilo. Kwa hiyo yeye ni muda wake wote tayari kuna vilabu vimemuona, bora aende mbele akaoshe nyota, kwa sababu kilichomfanya yeye aonekane sio klabu yake, kilichofanya ionekane ni national team, jinsi gani alivyopambana naye kwenye, sio nyuma mwiko tu, sio nyuma mwiko tu, wale wamemmulika zaidi walipomuona kwenye mashindano ya Chani pamoja na Afcon ndiko walikomulika, hawajammulika kwa nyuma mwiko peke yake.
na sio Young Africans imechangia mafanikio yake.
Huku si unajua huku mibuyu mingi mikorosho anajipigia, golikipa bora anapimwa kwenye mashindano yaliokuwa bora.
Juzi umemuona Diarra alivyokuwa namna Anavyo hype timu yake. Umeona ametoka golini anaenda kuongea na mwamuzi mpaka watu wengine wakawa wanadai kwamba Djigui Diarra amekuwa kiongozi bora sana wa timu na huenda wangetamani zaidi ya hapo apewe hata kisinga.
Ndio Msinga ataenda kupewa timu nyingine, sio pale. Si ndio maana saizi wanahangaikia golikipa mwingine. Umeona bwana, kwa sababu anataka majukumu ambayo sio ya kwake. Yale yale anayaforce. Sio kwamba anaonekana kwamba ni mchezaji kiongozi. Ah, yule anaforce majukumu. Yule hana nidhamu. Huwezi kumwakia mwamuzi hata siku moja. Yule aliopewa usinga, yule ndio mwenye mamlaka muda wote wa kuzungumza na mwamuzi. Na sio kuzungumza kwa maneno makali. Kuzungumza kwa utaratibu uwanjani, sio kwa maneno makali. Ukizungumza kwa maneno makali haijalishi una usinga, unapewa umeme nje au hujaona? Mtu anakitambana anapewa umeme anatoka. Nidhamu inahitajika uwanjani. Sasa kama wewe tu kapteni unaweza kukosa nidhamu, je, hao wachezaji wa kawaida watakuwa na nidhamu ya namna gani? Sasa anaonekana Diarra hana nidhamu. Kwa hiyo ukimpa ule usinga tu, yule kila siku atakuwa anakula umeme. Kwa sababu pale hajapewa usinga anajifanya yeye kapteni. Je, akipewa si ndio atakuwa kichaa kapewa lungu tena? Anapiga mpaka miembe, kaambiwa kakate mibuyu, anapiga mpaka miembe. Kwa hiyo binafsi Diarra hastahili kuwa kapteni. Yeye hastahili tu kuwa mchezaji wa kawaida basi, kwa sababu haiwezekani wewe kidogo umetoka kule unakuja mpaka katikati ya uwanja kumwakia mwamuzi.
Na golikipa bora.
Sasa mimi namshukuru mwamuzi wa juzi alimtendea haki. Lakini kwa mimi yule ningempa umeme kwa sababu ana matukio yenye mwendelezo. Katoka kule kaja kumwakia mwamuzi huko katikati. Wewe nani? Kapteni wako hayupo. Kwa hiyo unaingilia majukumu ambayo hayakuhusu. Kampa njano. Sasa ile njano alimuonea yule, atakuwa mpe umeme. Njano haimtoshi kwa sababu alifanya hivyo Zanzibar. Yule ndo amesababisha Mpanga afungiwe ujue miezi 6 kwa sababu ya yule. Anashindikiza kabisa kwamba lile sio goli. Kaenda kumshindikiza kamfuata kwenye kibendera. Sasa yule angekuwa yuko sahihi, yule angekula umeme na goli lingewekwa kati. Lakini kwa sababu yeye anaonekana ana nguvu kubwa kwenye ile timu, imeshindikana. Na kamsikiliza.
Nguvu inatokana na nini? Nguvu yake inatokana na nini?
Nguvu si kuna watu nyuma yake ndo wanaendelea kumpushi, yani sasa yeye ndo anaaminiwa. Ikitokea jambo lolote wewe ndo tunakutegemea wewe mwamba wewe. Si ile nani atamfunga paka kengele? Yeye ndo kapewa jukumu hilo nyuma mwiko wa kumfunga mtu kengele. Sasa kengele sasa imetokea puani. Baada ya kupewa njano mechi ile iliyopita ya juzi, mimi naamini atajitathmini kwenye mechi zinazofuata. Sidhani kama ataendelea kufanya yale matukio ambayo anaendelea kuyafanya. Mimi naamini Diarra muda wake wa kuondoka nyuma mwiko ushafika. Acha aondoke akamalizie mpira. Baada anaenda kumalizia mpira. Huko utasikia tu mechi mbili, shughuli imeisha, anarudi hapa hapa. Sababu ligi ambayo anacheza yeye hapa.
Na ndio maana nilizungumza na wewe Mnandi nikakwambia kinachowasumbua wachezaji wanaofanya vizuri hapa Tanzania, kinachowasumbua kukimbilia sehemu zingine huwa ni nini?
Yaani sio kufanya vizuri. Ukani kwa nyuma mwiko ukiona gari limewaka, maana gari lenyewe lishatoka gereji, lishapaka oili, grisi, yani hapo hapo muda huo nenda kaliuze. Ukichelewa hilo basi likirudi tena hilo ndo tayari matairi juu unauza scrap. Sasa mapema hapa hapa kabla haijafikia huko, bora katafuta ugali wa mwisho mwisho. Yaani mchezaji aking'aa nyuma mwiko akitoka tu shughuli yake imeisha. Tumemtaja Aziz Ki, saizi anaimbwa. Yuko wapi? Shughuli imeshaisha. Unamuona tena, lakini angalia wakina Mukwala juzi tu wametoka huko, wanaendelea kufanya yao.
Ukiachana na hayo, huoni kwamba ligi ya Tanzania imekuwa ikiwapa thamani kubwa wachezaji wa kigeni
Inawapa thamani kubwa kwa sababu wenyewe wamekuja kufanya kazi na wakija hapa wanatambua majukumu yao na ndio inawafanya wao waonekane wana thamani kubwa.
na mmekuwa mkiwaiba zaidi kuliko hata wawazao?
Wazao hawataki kujitathmini. Yaani wazao wao asilimia kubwa si unajua wako nyumbani, familia, nyumba ya ulisi ipo bwana. Analala nyumbani ana wasiwasi gani? Yeye anatafuta hela ya mboga tu. Lakini wale wamekuja kutafuta hela kila kitu. Sio hela ya mboga tu, hela ya kodi na kila kitu. Wale wamekuja kutafuta na ndio maana ukija hapa wanapambana na ndio maana wanaimba. Lakini wangekuja hapa angekuwa analala wanaimba. Kwani wachezaji wote wa kigeni wanakuja hapa wanaimba? Wanaimba wale wachezaji ambao wanafanya vizuri. Yaani mchezaji kaja hapa analala tu kwenye godoro, nani atamuimba? Anaimba mchezaji ambaye anajitoa kwa jasho na damu. Hivi leo hii ukiniambia mtu kama nani Anset Oula ambaye mimi namuita Mkuria wa kwanza kuacha kuuza mayai kucheza mpira. Sasa anakosaje kuimbwa? Libasse wewe unakosaje kumuimba? Ino Jeruti unakosaje kumuimba? Eti Jibri Kasari jinsi anavyofanya pale golini unakosaje kumuimba? Singida walipiga moja hiyo mwamba kaenda kapangusa. Silikuwa tayari ile tushaondoka sisi. Mwamba kaenda kapangusa. Ndio magolikipa tunahitaji kama wale. Sawa, tunahitaji magolikipa kama wale wanakuja kufanya kazi. Sio mchezaji anavaa jezi ya klabu anakuja hapa anacheza cheza singeli. Huo wa nini? Hawacheza singeli, wako wanacheza singeli, wanafundisha wenzao kucheza singeli yupo. Sipo kwa mkopo. Yupo Simba Sports. Si Mutale. Mutale ndio kawa anafundisha kina Maema wote kucheza singeli. Kina Elie Mpanzu. Au waoni wako wakiwa huko tu kambini unaona wanacheza singeli. Tuko naye sasa. Nenda kwa mkopo kwanza. Kajitathmini. Ukiwa vizuri utarejea, lakini ukizingua ndo asante kwa kushiriki.
Mpira burudani.
Ah, burudani ndo muda wote unafikiria singeli. Wewe umekuja kucheza mpira sio singeli. Sawa? Yeye kaja hapa sasa kucheza mpira atakufikiria singeli. Ah, singeli hiyo yupo. Sikaondoka. Yeye ndo fundi jua kufundisha wenzake. Kina Rushaini wote walikuwa wanacheza singeli. Wewe fuatilia video zao zipo. Lakini fundi wao ni nani? Joshua Mutale Budo. Yeye ndo fundi wa kufundisha wachezaji wengine kucheza singeli. Sasa angetuharibia wakina Ino na wote wangekuwa wanacheza singeli. Kina Libasse wote wangekuwa wanacheza singeli. Bora alivyoondoka sasa. Sasa hivi wanapiga mpira. Ya, sasa hivi wanapiga mpira wachezi tena singeli. Sababu hapo wanafanya kazi tu. Hamna muda wa kucheza singeli. Singeli utacheza muda gani? Kati show show.
Kesho Young Africans wana kibarua.